Ujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu kutoka huko nchini Ukraine ambako saa chache zilizokwisha kupita imeripotiwa ya kwamba Anastasia Radina ambaye ni mkuu wa kamati ya bunge la Ukraine ya kupambana na ufisadi ameripotiwa ya kuwa amemtaka waziri wa ulinzi nchini humo wa kuitwa Rustem Umerov aweze kujiuzulu kazi baada ya kumfukuza Marina Bezrukova ambaye alikuwa kama mkuu wa wakala wa ununuzi wa ulinzi yani DPA. Wakati huo pia DPA na Bezrukova walisema ya kwamba uamuzi wa Umerov ulikuwa batili na bado anabaki kuwa mkuu halali wa shirika hilo. Umerov amekashifiwa na wabunge wanaounga mkono mageuzi na wanaharakati wanaopinga ufisadi kwa kile wanachoona ni juhudi zake za kuharibu uhuru wa wakala wa ununuzi wa ulinzi ambao uliundwa mwaka 2022 kufanya ununuzi wa ulinzi kuwa wazi zaidi na kukabiliana na ufisadi nchini humo. Waangalizi wa kupambana na ufisadi pia wamedai ya kuwa hatua za Umerov zinahatarisha msaada wa kijeshi wa Magharibi kwa nchi hiyo ya Ukraine. Mnamo Januari 23 mwaka huu, bodi ya usimamizi ya DPA iliweza kupiga kura kwa kauli moja kuongeza mkataba wake na Bezrukova kwa mwaka mwingine. Lakini hata hivyo, Umerov alibatilisha uamuzi huo wa bodi mnamo Januari 24 akisema ya kwamba hataongeza mkataba wa Bezrukova kama mkuu wa DPA, ambapo alitaja sababu zinazodaiwa kuwa haziridhishi. Lakini shirika la ununuzi la ulinzi lilisema katika taarifa yake Januari 25 ya kwamba linaendelea kufanya kazi chini ya uongozi wa Bezrukova licha ya taarifa za Umerov kuhusu kufukuzwa kwa kiongozi huyo. DPA inaendelea kufanya kazi chini ya uongozi wa Marina Bezrukova kwa kuwa ni bodi ya usimamizi pekee iliyo na mamlaka ya kupanua au kusitisha mkataba wa sasa wa mkurugenzi. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria ya Ukraini na toleo la hivi punde zaidi la hati ya wakala. Shirika hilo pia lilisema uteuzi uliopangwa wa mkuu mpya wa wakala ulikuwa udhihirisho wa moja kwa moja wa shinikizo kwa bodi ya usimamizi na jaribio la kuharibu utawala huru wa shirika hilo. Huo pia ni ukiukaji ambao haujawahi kushuhudiwa kwa makubaliano yote ya awali kati ya Wizara ya Ulinzi, mashirika ya kiraia na washirika wa kimataifa. Radina, mkuu wa kamati ya bunge ya kupambana na rushwa na mbunge kutoka kwa Rais Volodymyr Zelenskyy, Servant of the People, alisema ya kuwa Rustem Umerov lazima awasilishe kujiuzulu kutokana na kashfa hiyo. Uamuzi wa bodi ya kuongeza mkataba wa Bezrukova uligeuka kuwa huru kiasi ya kwamba ulimkasirisha waziri wa ulinzi. Alisema anaamini vitendo hivyo vinadhoofisha mageuzi ya manunuzi ya ulinzi na vinawakilisha uingiliaji wa moja kwa moja katika mchakato wa manunuzi, haijalishi nani atakuwa katika bodi mpya ya usimamizi au nani ataongoza mashirika, kwani waziri ameonyesha wazi ya kuwa watu wanaweza kuachishwa kazi wakati wowote kwa mpigo wa kalamu. Radina alimshutumu Rustem Umerov kwa kukiuka sheria na kushindwa kutimiza mikataba ya ununuzi. Wizara ya Ulinzi ya nchi iliyoko vitani lazima iongozwe na mtu ambaye uhalali, uwazi na uwajibikaji kwake siyo maneno matupu, alisema hivyo kiongozi huyo wa kuitwa Radina. Kulingana na sheria ya Kiukrenia inasema bodi za usimamizi zina mamlaka ya kuajiri na kuwafuta kazi wakuu wa mashirika ya serikali. Kwa upande mmoja, hiyo inamaanisha kuwa kisheria, baada Ya kura ya bodi hiyo, Bezrukova anafaa kuchukua mamlaka ya wakala wa ununuzi wa ulinzi kwa mwaka mwingine. Hata hivyo, kutokana na marekebisho yaliyofanywa hivi karibuni kwenye katiba ya wakala na Wizara ya Ulinzi ambayo inasimamia DPA, wizara inaweza kutengua maamuzi ya bodi ya usimamizi, ambako pia wanaharakati wa kupinga ufisadi na wabunge wanasema ya kwamba marekebisho na uamuzi wa Rustem Umerov ni kinyume cha sheria. Kufuatia hatua hiyo ya Umerov, kituo cha kupambana na ufisadi kiliwasilisha malalamishi kwa ofisi ya kitaifa ya kupambana na ufisadi NABU ili kufungua uchunguzi dhidi ya Rustem Umerov kwa tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka nchini humo. Lakini pia hapo awali Bezrukova alitangaza ya kwamba ataendelea kutimiza majukumu yake kama mkuu wa DPA, ambako pia Bezrukova alichukua wakala huo mnamo Januari 2024 na mkataba wake unaisha mwishoni mwa Januari mwaka huu 2025.